Asubuhi ya leo tuko hapa kwenye shamba linalomilikiwa na St. Joseph. Liko katika mji wa Konyange. Shamba hili linaitwa CJS na huu ni mradi wa matikiti maji. Aliye mbele yetu mtaalamu wetu ni ndugu nani?
Mimi kwa majina naitwa George Fulgence Makoba.
Ndiyo, ni wewe una uzoefu wa muda gani kulima matikiti bwana?
Mimi hapa nina uzoefu wa muda wa miaka 6.
Miaka 6.
Miaka 6 tunalima tikiti.
Leo naona kama una shughuli fulani maalum. Leo unafanya shughuli gani ndugu George?
Leo hii ninafanya shughuli moja ya kuondoa tikiti sehemu ya rija na kuiweka ili iweze kutambaa kwenye kitanda chake kama hapo unavyoona.
Aha.
Kwa hiyo tunafanya hivi kwa sababu kuepuka maji. Maji huwaga yanajaa kwenye hii rija. Ikijaa kwenye hii rija, kama unakuta tikiti imeshaanza watoto, huwaga ni urahisi wa kuoza. Kwa hiyo tunafanya hivi ili kuepusha muozo wa tikiti.
Aha. Okay, hebu tuone jinsi unavyofanya. Tungependa kuona kwa vitendo kwa sababu tunatengeneza video hii kwa ajili ya kufundisha.
Tunafanya kitu hivi. Unapofanya hivi, unaielekeza tikiti yako ili iweze kwenda, ili iweze kusafiri kwa urahisi na kutengeneza watoto walio wakubwa.
Aha.
Tunafanya hivi kuepuka maji. Unaona hii ni nani, ni mtiririko wa maji. Kwa hiyo kama utakuta tikiti na nani ina watoto, ni virahisi kuoza. Inaweza ikaoza pindi tu inapotoka tu inaweza ikaoza. Sio kwamba mpaka ikomae, inaweza ikaoza tu ikishakutana na maji. Lakini kama ikiingia kwenye sehemu kavu kama hapa, haiozi.
Kwa hiyo ni kama mtu ambaye anapangilia kwamba tikiti liende wapi, lielekee wapi.
Ya.
Aha.
Yaani hivi ni kupangilia tikiti lielekee huko. Hata kama upigaji wa dawa, kama unakuja kupiga dawa, si hauwezi ukatembelea, unaweza ukatembelea hapa ili kwenda unapiga tikiti.
Aha. Ndiyo. Ndiyo.
Unaweza kwenda unapiga nani majani ya tikiti. Alafu tunafanya hivi ni kwa sababu kuepuka wadudu.
Aha.
Kuna wadudu wanaokuja wanaganda pale, wanaganda hapa kwa chini. Kwa hiyo kama tikiti yako imeelekea hivi, inakuwa inapata mwanga kwa urahisi. Hapa hivi ikija hivi haipati mwanga kwa urahisi kwa sababu moja kwa moja ni kubichi. Yeah.
I see. Kwa hiyo huwa wanajificha kwa nyuma.
Wanajificha kwa nyuma hao wadudu.
Aha, kama hapo.
Ehe. Kwa hiyo unapofanya hivi ni moja kwa moja hata wadudu wanakuwa jani kama hivi limegeuka hapa, hata kaa hapa.
Okay. Hawezi kukaa.
Hawezi kukaa hapa.
Aha.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa kweli hili shamba ni kubwa.
Shamba kubwa sana.
Shamba kubwa sana. Takriban eka ngapi hizi umelima Bwana George?
Hizi nimelima eka 2.
Eka 2.
Kwa ujumla nimelima eka 3 na viazi.
Na viazi kule.
Kule mbele viazi.
Aha. Hivyo viazi lengo lake ni nini hasa?
Hivyo viazi lengo lake kubwa ni chakula cha nguruwe.
Wanakula majani
Hapa hivi tunafuga nguruwe wanakula majani.
pamoja na viazi vyenyewe.
Kama tutafanikiwa kutoa na viazi hivyo tunawapikia nguruwe wanakula wana.
Aha. I see. Sasa mbona kuna mwingine kama zimeanza kutoa maua, imekuwaje?
Ndio tarehe zake za kutoa maua. Ndio tarehe zake za kutoa maua. Kwanza tikiti ina wiki 3 inakuwa tayari imeshaanza kutoa maua.
Ina wiki 3. Okay.
Kwa hiyo hapa unapoona hapa tikiti imeshaanza kutoa maua. Kwa hiyo hapa tunaelekea kwenda kuanza kupata nani?
Okay.
Mavuno. Hai, hii ukiona hivi ujue mavuno ni mazuri.
Ni mavuno ni mazuri.
Mavuno mazuri.
I see. Sasa ndugu George, unajua bwana, unapofanya biashara, unapofanya uwekezaji, lazima kwanza uangalie, je, wateja wako ni nani, washindani wako ni nani?
Naam.
Hao unaweza kunieleza vipi kwa haya maswali mawili?
Kwangu mimi hapa au tuseme kwenye shirika letu, kwenye kampuni yetu hii, sisi kwanza napenda kutoa shukrani zangu kwamba bado hatujapata mpinzani.
Ndiyo.
Sisi tuna wanunuzi wetu moja kwa moja, wanaweza wakatoka Kenya, wakatoka Dar, wakatoka Arusha, wakatoka Moshi mjini hapo. Kwa hiyo bado hatujawa na ushindani wa kibiashara sana katika eneo hili la Kwanyange. Hatujawa na ushindani wa biashara sana kwa sababu hapa hivi utakuta watu labda Sana sana hapa ndio sisi ndio tumekuja kuanzisha kilimo cha tikiti.
Aha.
Wengine bado hawajaanza. Alikuwepo kuna mama mmoja hapa alikuwa alilima mwaka jana, lakini mwaka huu hajalima. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hatujapata nani ya ushindani wa kibiashara kwamba hivi nitauza wapi, nitauza wapi. Mimi nikipiga simu na namba na wateja wangu, nikipiga tu simu wanakuja wananunua, tayari tunauza mzigo.
Aisee, vizuri sana. Na mbolea mnatumia mbolea aina gani?
Hapa hivi tumepanda kikaboni.
Ndiyo.
Hapa hivi hatujatumia mbolea, tumetumia kaboni.
Kaboni.
Kaboni. Na tunapiga dawa mikojo ya sungura, ndio unaona hivi iliyobadilisha na tikiti yetu hii.
Ndiyo. Aisee, kwa kweli tikiti imependeza, imependeza, afu ina muda mfupi kiasi ambacho huwezi ukaamini kwamba ina umri huo unaoutaja. Nimejionea mwenyewe kwa macho. Lakini shamba hili linalimwa kiorganic.
Kiorganic, ya.
Hili shamba linalimwa kiorganic, ina maana hapa haziingii sumu wa pia hatushughuliki na kuua wadudu sana sana, tunapenda wadudu waondoke.
Waondoke, sio kuwaua.
Na pia nimegundua kwamba hapa kuna ndege wengi sana. Halafu hawa ndege wanacheza shambani. Unafikiri ndugu George, hawa ndege wana kazi gani shambani?
Hawa ndege ni wafanyakazi wazuri.
Wafanya kazi wazuri.
Kwa shamba la tikiti ni wafanyakazi wazuri.
Ehe.
Kwa sababu wanachukua wale wadudu wale washawasha. Kuna wadudu wale funza wale ambao wanaathiri mimea sana, lakini hawa ndege hawa ndio hawa, yani ni wafanyakazi wetu wazuri sana.
Ehe. I say.
Unaposikia kelele ya ndege nini nini?
Wengi, ndege wengi sana.
Yani ni wafanyakazi wetu wazuri sana. Wanatusaidia kutoa wadudu.
I say. Kwa kweli mimi hiyo nimeshangaa kwa sababu hiyo kweli ndiyo wanaita integrated au ukiona kwamba ndege wamekuja mashambani ina maana hapo haitumiki sumu. Na pia hawa nyuki hawa wana faida gani kubwa? Naona nao wenyewe da wengi sana.
Hawa nyuki na wenyewe ni wafanyakazi wetu wazuri sana.
Ni wafanyakazi wazuri.
Wanarutubisha. Wanarutubisha zao la tikiti, yani ukiingia pale kwenye ua wanatoa, wanaweka pale ua hapo, wanakwenda wanarutubisha kwenye nani, kwenye ua la nani la tunda.
Aha.
Tayari matunda yanatoka matunda makubwa.
Ala, kwa hiyo kumbe nyuki katika shamba la kioganiki pia wana kazi kubwa.
Wana kazi kubwa, ni wafanyakazi mmoja wazuri sana.
Wazungu wanaita ecology.
Ya.
Aisee, hawa ndege bwana, kama mmewatuma, manake naona wanawatafuna wadudu wale ambao wanataka kuharibu hii kitu, wanawatafuna kwa bidii, alafu ni ndege ya kila kabila, kila aina, alafu ni makundi ya maalfu na maalfu. Aisee, hapa tumejifunza kitu kikubwa sana. Ndugu George, una lipi la kusema? Uko tayari kufundisha vijana katika kijiji hichi ili waweze kufanya? Kwa sababu naona eka 2 na kama una wateja kutoka sehemu mbalimbali, kwa nini usifundishe na majirani zako wakalima kiorganic? Una mpango gani ndugu George?
Hapa hivi ndio tuna mpango huo. Tuna mpango huo, meneja wangu wa shamba ana mpango huo.
Ndiyo. Ndiyo.
Na tayari tumeshatoa oda kwamba waje watu wajifundishe.
Ndiyo.
Kwa hiyo mwezi wa 12 tunaweza tukawa na darasa.
Mwezi wa 12.
Mungu akitujalia tunaweza tukawa na darasa.
Ndiyo.
Tuna mwalimu wetu mmoja mzuri, Mzee Martin. Kwa hiyo atakuja afundishe.
Ndiyo.
Kwa hiyo tunasema karibuni sana popote pale mlipo.
Ndiyo. Asante sana. Asante sana ndugu George. Kwa kweli shamba ni zuri na hizi eka zimepishana kidogo, kule ulipanda kwanza alafu ukapanda tena mara ya pili. Inaonekana mpishano wake pia ni mzuri, maana utaendelea kuvuna tu. Tena unakovuna inaonekana kama unaweza ukapanda tena ndugu George.
Yani
Inaonekana kama unaweza ukapanda tena.
Yeah.
I see. Basi ndugu George ni vizuri. Hebu tumkaribishe huyo mwalimu wetu unayesema ndugu Martin. Unayesema ndugu Martin aje pia naye kutuelezea mawili matatu. I say. Jina langu ni Martin Saidi Mhando. Mimi ni technical officer wa shamba hili la St. Joseph Organic Farm, na shamba hili ni la kiorganiki. Shamba hili hatutumii sumu, tunatumia yani vitu vya kawaida kama ndugu George alivyosema kwamba sisi tunatumia kaboni. Kaboni ni aina fulani ya mkaa ambao tunachoma. Tuna mtambo wetu pale wa kikaboni ambao tunachoma yale mapumba ya mpunga na kuyageuza kuwa kaboni. Kwa hiyo tunatanguliza chini, inaondoa wadudu kama nematodes na wadudu aina mbalimbali. Na pia tunatumia utupa, tunatumia mbolea na viuatilifu kutoka kwa nyungunyungu, tunatumia mkojo wa sungura hapa ili kukuza hii mboga mboga. Hii mboga mboga imekuwa kwa ajili ya kiasili, yani mkojo wa sungura una control wadudu na pia unafanya mboga mboga inajaa nyingi sana. Wewe siku moja chukua hiyo mbolea hiyo ya Mkojo wa sungura tia tu katika shamba lako la mchicha, utaona mchicha unakuwa kwa haraka sana. Kwa hiyo tumeona mafanikio makubwa katika kilimo cha kiorganiki. Hapa tunategemea kuvuna tani 80, tani 80 za nini? Za matikiti. Hebu sasa imagine kwa msimu huu tutakaovuna sisi, angalau kwa gharama tunaweza kuuza tikiti moja shilingi 2000. Tukikosa kwa yale madogo madogo tunauza shilingi 1500 mpaka bado shilingi 1000 katika tani. Hiyo ni bei ya kilo. Katika tani ina maana tunategemea tani 80 tunapata shilingi ngapi? Ni kilimo ambacho kila mtu anaweza, ila nakushauri usilime kwa simu. Fika shambani, kama umeamua kulima, nenda shambani kalime. Usipige simu huko Dar es Salaam, unapigia watu Morogoro, mmetia dawa, mmefanya nini, mmetia mbolea. Bwana, hiyo hailipi, utapata shida sana. Nasema Magufuli, utapata tabu sana. Na sisi tumejikusanya hapa kwa ajili ya kilimo, tuko hapa na ndugu George, tunasema sasa kazi tu. Namba yangu ni 0715990308. Hiyo ni namba ya Tigo. Pia email yangu ni martin.mhando@yahoo.com. Je, ndugu George, namba yako ni namba gani?
Mimi namba yangu ni 0682 96 33 73.
Ndiyo. Ndiyo. Hebu jaribu kuonyesha watu kwa karibu. Haya maua ni kama hatuyathamini, ni maua ya mwanzo kabisa, maua ambayo ni kama tu hatuyathamini kwa sababu yanaitwa fundisha. Fundisha ni maua ya mwanzo kabisa kabisa kabisa. Unaona bwana? Yani kwa kweli kwa umri wake hatutegemei hiyo imetoa maua. Na hivi vidogo vidogo hivi unavyoviona vinani hii ni tumefanya gap filling, ile sehemu ambayo hazikuota basi tumejazia, lakini mbegu yetu imeota kwa 98%. Hii sehemu ambayo unaona vimekuwa bado vichanga vichanga, hiyo inaitwa gap filling. Asante sana, tunawakaribisha Kwanyange mpate kujifunza, na programu zetu ni kwa ajili ya mafunzo. Tunapenda kufundisha ndugu mbalimbali, ndugu jamaa na marafiki wajifunze kilimo bora cha matikiti. Mimi ninasema karibu sana na Mungu awabariki.